ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Amani ya Mungu na baraka zake na rehema ziwe nanyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji wa chaneli ya Sheikh Mwaipopo TV, siku mbili hizi kidogo hatukuonekana kutokana na pilika za hapa na pale, lakini leo tutazungumza na wewe kwa uchache kipindi maalumu cha kinachosema anwani ya mada, Zinduka Mtanzania Ujitambue. Zinduka Mtanzania Ujitambue. Usitumiwe tu kama mshumaa. Mshumaa unatumiwa pale umeme unapokatika. Mshumaa unakuwa na dili kubwa sana. Umeme ukirudi, mshumaa unazimishwa, unasema zima mshumaa, unaleta moshi. Ndivyo Tanzania unatumika. Pale panapohitajika nguvu zao zinatumika, watu wakishapata neema wanaachwa. Huu ndio ukweli. Sasa leo nitazungumzia maandamano yaliyofanyika jana ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwanza, maandamano ni haki ya kikatiba. Ni haki ya kikatiba kwa nchi za amani za kidemokrasia kama Tanzania ikiwemo. Lakini nitaanza, jambo la kwanza nataka niliseme, yale ya jana yalikuwa sio maandamano, yale yalikuwa ni matembezi ya hisani. Tutofautishe watu maandamano na matembezi ya kihisani. Na hapa ndio Tanzania, naomba mnisikilize kwa makini. Na bahati mbaya wengi tumekuwa na mapenzi yaliyojaa ushabiki na chuki iliyojaa husuda. Watanzania wengi ndivyo tuliumbwa, na hii inatokana kwa sababu ya umaskini tulionao. Nataka mnielewe umaskini tulionao, na Waswahili wanasema umaskini ukizidi ukafiri wanyemelea mlangoni. Inamaanisha umaskini wako hautokuwa na kauli nzuri kwa watu. Wewe angalia, hata ukiwa mtaani umekaa uswahilini, watu wote wana majumba mabaya yaliyochoka choka, nyumba yako iwe nzuri ya kisasa, iko uswahilini uswazi kabisa, alafu unakuja na magari ya kitajiri, una Range, una V8, una Lexus. Wallahi hata wewe muungwana vipi, wale watu wote maskini waliokuzunguka watakuwa wanasema angalia anavyojiona, mara pita hapa tumwagie maji, bwana tumwagie maji bwana. Nini? Ni roho za husuda tu. Maskini kwa asilimia 90 Waswahili wanasema maskini hana fadhila. Sasa matembezi na ndivyo tulivyo watu wengi. Unaweza kuwa mtu unazungumza kitu cha haki cha kweli, hataki kutafakari, yeye yupo kwa ajili ya kupinga tu. Amuongo umetumia wewe, ama muongo. Sasa fikiri ninayo yasema brother, hivyo nafikiri hata kutumiwa serikali itatumia kila mtu, au Chadema itatumia kila mtu, au CUF itamtumia kila mtu, au CCM itamtumia kila mtu? Hapana. Ila watu tufike sehemu tuelezane ukweli. Maandamano ya jana mkiyaita maandamano ni maneno ya uongo. Jana kulikuwa na matembezi ya hisani, sio maandamano. Maandamano yaliyofanyika Tanzania, wallahi billahi tallahi, maandamano yalifanywa na Chama cha Wananchi CUF kipindi kile cha serikali ya mzee William Benjamin Mkapa, yaliyofanyika Pemba yakafanyika nchi nzima Tanzania bara ikiwemo Dar es Salaam, yaliyofanyika nchi nzima mpaka ililazimisha polisi kufanya mazoezi ya kijeshi barabarani. Polisi walipiga ambushi mpaka ikaeleweka kweli dola ipo. Yale ndio maandamano bwana, na haitokuja kujirudia, na tumuombe Mungu isijirudie hali kama ile. Sababu nini haijirudii? Kwa sababu sasa watu kila dunia inapokwenda mbele, watu wanapevuka, wanakuwa na akili, wanakuwa na mtazamo kwamba kwa nini bwana nikasukumane na vyombo vya dola? Kwa nini? Sasa yale ndio yalikuwa maandamano. Haya ya jana, msidanganye watu, haya ni matembezi ya hisani. Hakuna maandamano ya namna ile. Na ndio maana unaona hata mkuu wa mkoa aliyabariki pale, eti waandamanaji wako mbele ya mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa anasema tunaunga mkono maandamano ya Chadema. Hivyo maandamano hasa ya kueleza madhila dhidi ya wananchi, unaweza ukakaa uso kwa uso na mkuu wa mkoa, kamanda wa polisi ukaenda uso kwa uso hivi hivi, hiyo nafasi utaipata muda gani? Ingetembea lungu za hatari na watu wangeandamana, wangesukumana kweli kweli. Kwa maandamano ya jana, tusidanganye, yalikuwa ni matembezi ya hisani. Nchi hii haijawahi kufanyika maandamano ya Chadema. Maandamano yalifanyika wakati ule wa CUF ule basi, na hatojirudia tena.
Maandamano ya pili yalifanywa na Waislamu kupinga Yesu si Mungu. Maandamano ya tatu yalifanywa na tamko lile Zanzibar alilosema Sofia Kawawa. Kama mnakumbuka, Sofia Kawawa aliwahi kusema, marehemu Sofia Kawawa, mke wa Rashid Mfaume Kawawa, akasema anataka na wanaume, kwa sababu wanaume tunaoa wake wanne, dini yetu imezushwa Uislamu. Akasema anataka sasa baadaye wanaume waoa wake wanne na wanawake na wao waweze kumiliki kufanya vice versa. Yaani kama wewe mwanaume mmoja unamiliki wanawake wanne na mwanamke mmoja amiliki wanaume wanne. Sofia Kawawa aliyesema haya mambo. Anajua na Mungu wake huko aliko mbele ya haki. Simsemi kwa ubaya, nakumbuka historia. Haya ndio maandamano yalifanyika Zanzibar, wanaume waliingia barabarani mpaka watu walikufa. Na mpaka leo yuko Mpemba mmoja ni kilema, hana mguu kwa ajili ya maandamano yale. Haya ndio maandamano. Lakini jana yalikuwa ni matembezi ya hisani. Yalikuwa ni matembezi ya hisani. Huu ndio ukweli, tusidanganye watu. Sasa matembezi ya hisani haya yanatokana na ujanja ujanja. Nataka niwaambie Watanzania, wallahi wa billahi wa tallahi, na kuapieni, na hasa Waislamu mnaonielewa na kunisikiliza, Chadema sio chama cha upinzani. Chadema ni CCM B. Takuelezeni na itafika wakati mtakuja kunikubali na mtaamini tu. Na acheni kumwamini mwanadamu kama mtume. Acheni Watanzania kumwamini mtu kama mtume. Hivi nani alijua Seif Sharif Hamad marehemu, Mungu amrehemu aliko, na Profesa Haruna Lipumba wanaweza wakafa, Seif akafa waseme na Lipumba? Nani alitegemea aliyo inawezekana? Hao watu wawili kwamba watatofautiana na wakadhalilishana, wakabomoana. Nani alijua inaweza kafikia hiyo? Nani alijua Watanzania wenzangu kama Slaa anaweza akatoka Chadema wakati Chadema iko imeweka mpira kwenye 18 na golini hamna goalkeeper, anaambiwa piga mtu, anasema nimesamea mimi sipigi kufunga goli. Nani alijua kama Slaa anaweza akatoka Chadema? Sasa jifunzeni, acheni kuamini watu, iamini nafsi yako, na hasa katika mambo ya kimuamala ya kimaisha. Siasa si dini, mtu anaweza kafanya lolote lile kwa kutafuta maslahi yake, ila dini ndio inatakiwa tumwamini mtu anasimama mbele ya dini, kwa sababu anayoyasema ni maneno ya Mungu, yanahitaji uthibitisho wa aya za Mungu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wanaoshangaa sana watu wanaomwamini mwanadamu kama nabii, huu ni ujinga wa hali ya juu. Sisemi mpumbavu, ningesema mpumbavu ni matusi, ujinga si tusi. Sasa nataka niwakumbushe, nithibitishe kwamba Chadema ni CCM B na Mbowe anayajua haya na anafanya kazi anayoyajua. Juzi alipita Makonda pale jimboni kwake huko mkoa wa Kilimanjaro, Same, sio Same, nani huko kwenye jimbo la Mheshimiwa Philemon Mbowe, Aikaeli Mbowe, Machame huko, sijui Machame. Kwa macho yangu namuona, itafuteni hiyo clip ipo. Makonda akasema, ndugu zanguni, nimekuja hapa nyinyi, Mbowe anakuwa anaikanyaga serikali ya CCM, lakini Mbowe mbona alipewa pesa, alileta huko milioni 150, alileta kuleta, sema alileta. Makonda akasema yeye ni Mkristo, lakini Samia Suluhu alitoa milioni 150 kumpatia Mbowe ili aipeleke kanisani. Kweli si kweli? Wakasema kweli. Akawauliza kama alipeleka milioni 150, mnajua alipewa 150 tu? Watu jiji ndio. Akamwambia kule alikopewa mlikuweko? Hatukuweko. Wakati analeta mlikuwepo? Hatukuweko, ila tuliona tu. Sasa kule nako kwa nini msiamini kwamba alipewa zaidi ya hizo? Kwa sababu hamkuweko. Kwa nini mnaamini kwamba alipewa 150 ila kuamini alipewa zaidi ya 150 hamtaki kuamini? Hivi kauli inamaanisha nini? Na nataka nikwambieni, Mbowe alivyokuwa mtoto wa mjini na Chadema kuwa mtoto wa mjini, jana amekuja na wanaye. Wewe kwenye maandamano unaweza kwenda na wanao? Yale ni matembezi ya hisani. Watu walikuwa wanajaribu kupunguza nundu, mafuta yamezidi birini, neema za Samia watu wamekula wameshiba, sasa na hela wamekula ya CCM, sasa wanapunguza nundu ili wakafanye maazimio mengine ya kutafuta mkao wa kula. Wallahi nakwambieni. Na wale watu mlioona Dar es Salaam, wale watu sio wa Dar es Salaam. Wale watu wametoka mikoani huko, wenyewe wamethibitisha. Kuna watu mimi nimeona wa Arusha, kuna watu wametoka Mbeya, wale wale wote wametoka mikoani, chungu mzima wametoka mikoani. Wale wote wa bodaboda wale wametoka mikoani.
Hakuna watu wa Mbeya, hakuna watu wa Dar es Salaam. Watu wa Dar es Salaam ikizidi sana walikuwa 2% au 3%. Hakuna mtu wa Dar es Salaam anaweza kufanya mambo ya kipuzi. Nataka nilizungumze ili mnisikilize vizuri. Nataka nithibitishe kwamba Chadema inafanya kazi ya CCM, ila tunachezeshwa mark time. Na ndio maana watu wengi sasa hivi hata kula washoboki, hata Chadema kifanya mkutano hawaendi, waliwaamini nyuma, hata CUF kifanya mkutano hapo watu hawaendi, kwa sababu watu wameshawajua hao wapinzani wanasaka tongi. Na nakuhakikishieni wa Tanzania, hakuna mtu anaweza akasacrifice maisha yake kwa ajili ya kutafutia wewe kula, hayupo. Ila dini peke yake ya Mwenyezi Mungu ndio mtu anaweza akasacrifice maisha yake kwa ajili ya Allah, kwa sababu anataka baada ya maisha yake ya kukula na kwa jasho akapate maisha ya kula kimvulini, akiwa na maswahaba na manabii na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwa na mashuhada wengine, akihudumiwa na watu wa peponi, wahudumu wa peponi, akilala kwenye magodoro ya dhahabu, majumba, makasri. Ndio lengo la kuwa na msimamo mtu katika dini, baadaye akalipwe. Sasa kwenye siasa unalipwa nini ukiwa na msimamo? Ukifia siasa unalipwa nini? Unakwenda kuwajibika tu kesho kwa Mungu. Sasa nakuthibitishia kwamba Mbowe ni CCM B, ila mchezo anaofanya ni kurudisha imani kwenye Chadema, ionekane kwamba Chadema ni chama cha siasa, ni chama chenye msimamo, lakini Mbowe ni CCM B. Na wallahi nakuapieni, hata kama Chadema watashinda wabunge au washindi, Chadema watapewa wabunge. Chadema watapewa wabunge na CCM, na wameshajua na wanajua wabunge wetu ni 10 au 5, wakifika hapo basi, kwa sababu uwezo wa kushinda Chadema hawana. Hao watu wako wapi? Hivi unaweza kulinganisha watu walioandamana juzi, waliotembea matembezi ya hisani jana na watu wanaopata kule Makonda, unaweza kulinganisha? Na ni watu Makonda anaenda mkoa mmoja tu au wilaya moja, uone ule mtiti. Sasa wale ndio CCM. Mimi sizungumzi kama kada, wala mimi sio kada, nazungumza katika mtizamo wa kitaifa. Ni mzalendo huru, ni mzalendo huru. Nakwenda nisikilizeni sana, ni mzalendo huru. Kukosolewa lazima watu wakubali kukosolewa. Mbowe alipotoka jela alikutana na mama, aliwaambia waliozungumza na rais. Mbowe amepewa hiyo 150. Kama kweli Mbowe ibi, kwa nini ile 150 asipewe mchungaji au askofu mkuu wa Lutheran? Kapewa yeye ndo azilete pale. Yeye sio mchungaji. Magufuli alipokuwa anawapa mashehe pesa alikuwa hampi mwanasiasa, kwa sababu yeye ni mwanasiasa, anampa kiongozi wa dini. Sasa ile pesa ya Mbowe imetoka kwa mama, kapewa mwanasiasa, yeye ndo kaipeleka kule. Sijui kama ninaeleweka. Kwa hiyo Mbowe ni kada wa CCM, huko aliko anawadanganya tu Watanzania, mtaumia. Na nakopeni kwa dini ya Mungu, uchaguzi wa mwaka huu mtakuja kuniambia na mtaona mengi sana na mtakubali maneno yangu. Nataka nikwambie na wanasiasa wote ni wafuasi wa CCM. Kipindi cha nyuma wakati wametengeneza umoja wa vyama vya kupinga katiba au katiba mpya wakaita Ukawa. Tumekwenda ikafikia wakakubaliana wamlete Lowassa kwa mgombea. Lowassa ambaye alikuwa ni CCM na ni kada, na Lowassa hajawahi kuwa chama chochote. Wewe mtu kamleta aje agombea upinzani, bado kama miezi mitatu au miwili muingie kwenye kupiga kula au kwenye kufanya kampeni za kugombea urais. Huyo mtu hajawahi kuwa kada wala hajawahi kuwa na cheo chochote cha upinzani maisha yake yote, yani kama vile mimi Mwaipopo nilivyosilimu tu nije nisimikwe niwe imamu wa msikiti, inaingia akilini? Yani mtu usilimu tu au wewe tukubatize tu au mimi mtu asilimishwe tu au Muislamu abatizwe tu aende kanisani siku hiyo awe padiri naongoze misa, inaingia akilini hiyo? Mtu asilimu au mtu abatizwe lazima afundishwe maadili ya ile dini aliyoifuata. Sasa mkitaka kujua kwamba Chadema ni CCM B, ametolewa kada wa CCM kuonesha Chadema hawana hata mtu wa kugombea urais. Ikabidi iende CCM kwenda kukopa kada, ikamkopa kada wa CCM ambaye ni mzee wetu Edward Lowassa, ikamleta Chadema. Kule Zanzibar wakaenda kumkopa mgombea mwenza ambaye mgombea huyo alikuwa sasa hivi ndio mwenyekiti wa ACT, akaletwa na yeye Chadema, akachukua na kadi ya Chadema akatoka CUF Juma Duniaji, wakagombea. Walipogombea, waliposhindwa, angalieni nyinyi mwaogope hawa watu. Waliposhindwa Bwana Lowassa kaona sasa mimi nimeshafanya kazi yangu iliyonileta, akarudi mara moja kwenye chama chake. Yeye sio Chadema, Lowassa alikuwa ni CCM na Mbowe alifanya kazi yake akijua huyu mtu ni CCM. Walitengeneza mchezo mkubwa sana ambao mpaka mtu uwe na akili nyingi sana ndio unaweza kuangalia mchezo. Aliporudi huyu bwana, wakabaki wachache huku kidogo wanajifanya kwamba wao wana msimamo. Kada mwingine wa CCM Padri Slaa akaambiwa na wewe toka uje uwe balozi huku. Akatoka akaja akawa balozi. Angalieni, wapinzani wakabaki wanakwenda hivyo, wanachechemea chechemea hivyo hivyo. Wamekwenda wamekwenda wamekwenda, walipofikia sehemu inayotakiwa kufika walipofika sehemu inayotakiwa kufika, uchaguzi ulipokwisha, ubaba akamaliza ubalozi wake, Lipumba alikokwenda amekwenda, akarudi akasema narudia nafasi yangu, kuja kumalizia wakafu waliobakisha. Sefu naye akatoka huku, marehemu Sefu, Mungu amrehemu aliko, akaenda ACT na watu wake. Hivi nyinyi inaingia akilini kweli? Angalieni wanasiasa wa Kenya. Uliwahi kumuona Jaramogi Odinga toka ametoka KANU, alirudi KANU? Yaani mchezo unaochezwa ni kama ule wa Kenya. Huyu rais wa sasa wanasema ni mpinzani. Rais wa Kenya William Ruto, lakini Ruto ni KANU, ni uongo tu. Yaani sawa mtu achukue kanzu aje na kanzu mpya tuseme huyu shehe ni mpya. Mchungaji aje na suti mpya tuseme sio mchungaji wa zamani, huyu ni mpya. Haingia akilini. Hawa wote ni CCM. Tunadanganywa sisi. Tunadanganywa sisi. Chadema haina hata mtu wa kugombea tiketi ya urais. Inalazimika kwenda kumchukua kada wa CCM. Ilimchukua Edward Ngonyani Lowassa ikamleta kwa sababu ni CCM mwenzi wao. Sasa hilo nalo unabisha. Hili nalo linahitaji elimu ya sayansi? Halihitaji elimu. Ni jambo liko wazi. Sasa bwana Mbowe baada ya kuwa ameshtukiwa sasa hivi alishtukiwa, watu wengi walianza minong'ono, Mbowe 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 ni CCM CCM. Mbowe akakaa akaona Watanzania wameanza kunishtukia, ndio akazusha bwana tufanye maandamano. Kumbe sio maandamano, ni matembezi ya hisani. Wakafanya matembezi ya hisani jana wakamaliza. Kwa hili ni shukuru vyombo vya ulinzi na usalama vilishtukia mchezo kwamba hawa tutakao kwenda kuwazuia, hatuziwii wapinzani, tunawazuia CCM wale wale waliotupa mamlaka ya kututeua siku wa viongozi, sababu CCM ndio imeshinda, CCM ndio imeunda serikali, serikali yote ni mali ya CCM. CCM inaweza ikamsimamisha kiongozi yoyote ndani ya nchi hii kwamba simama, ufai kwa kiongozi wa sehemu hii na kati, sababu serikali ni mali ya CCM. Kazi kubwa ya CCM ni kuisimamia serikali. Sasa jeshi la polisi liliona hawa tutawapiga ni wenzetu waliotuajiri, hatuwezi kuwazuia CCM wenzetu, ndio maana imewaacha na itaendelea kuwaacha. Sasa wasiojua maandamano haki yala, baba wewe unajua wewe, watu mnachezeshwa ngoma msiojua. Kwa ndugu zangu, muwe makini sana, angalieni sana, mnacheza vitu msiojua. La pili nizungumze kwanza ni msifu sana ndugu yangu Paul Makonda. Huyu kijana kwa kweli, tufike sehemu tuseme la kweli, Rais Samia Suluhu ni mtu mwenye maarifa sana. Kwenda kumuibua Paul Makonda. Makonda ni kiongozi. Na mimi nachukua nafasi kutoa utabiri. Wallahi hata uliko Makonda, naomba usikilize hii kauli. Makonda nakutabiria na Watanzania wote wajue. Makonda atakuja kuwa kiongozi mkubwa sana wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Mungu atampa. Narudia tena, natoa utabiri. Christian Paul Makonda atakuja kuwa kiongozi mkubwa sana ndani ya nchi hii. Kama Mungu atatupa uhai, mtakuja kunieleza. Utabiri wa pili, mwaka ambao na kipindi ambacho CCM itakuja kushinda kishindo cha kimbunga ni uchaguzi unaokuja mdogo na uchaguzi mkuu unaokuja. Dalili zote ziko wazi. Nakuja kwenye swala la Makonda, kila anakopita lazima tueleze kweli, hatuwezi kusifu, lazima tunaposifu na tuhoji na tukosoe. Asiyekosolewa ni Mungu tu. Ukimwona binadamu yoyote hataki kukosolewa, huyo muangalie sana binadamu ana matatizo. Ndugu zanguni, hapa hoja iliyopo ya Chadema walikuwa wanasema wanataka kuzungumzia mfumuko wa bei, lakini uongo wa kuzungumza sana. Tumeona wanachozungumza ni maslahi yao ya kutaka wao waende bungeni.
Ndio lengo lilikuwa. Lakini hilo mimi niliache, hilo ni kazi ya mwanasiasa. Kazi ya chama chochote cha siasa ni kufanya harakati wapate mamlaka walionayo wenzao. Lakini bahati mbaya kwamba hawa Chadema na hawa CCM wametofautiana mavazi, hawa wanavaa kaki, hawa wanavaa kijani na njano. Huu ndio ukweli. Sasa nirudi kwenye maisha. Mkitaka kujua kwamba mikoani kuna matatizo na kuna baadhi ya viongozi wa kiserikali hawafanyi kazi zao inavyotakiwa, tufike sehemu tuwe wa kweli. Wallahi na hapa viongozi badilikeni wa serikali ya CCM, fanyeni kazi kwa umakini, kwa uwezo, na kama mtu awezi ni bora ajingatue mwenyewe, ni aibu. Ukitaka kujua kwamba viongozi wengi wa serikali hawawajibiki mikoani huko, angalieni kila anapopita Makonda, malalamiko, watu wanavyodhulumiwa viwanja, wanavyofanyiwa na wakurugenzi hawa, mambo yanavyokwenda dhuluma huko. Angalieni mambo anayolalamikiwa Makonda, wallahi unaweza ukashangaa. Amefika Makonda huko mkoa wa Manyara, wilaya gani hapo? Analalamikiwa, anasema kwamba polisi OCD ameenda amevunja nyumba ya mtu kwa kisingizio kwamba amejenga ndani ya hifadhi ya jeshi la polisi. Lakini Makonda akamwambia, sasa ni uzembe wa huyu raia au wa kwenu? Kama ingekuwa wa huyu raia mpaka anajenga ndani ya hifadhi ya jeshi la polisi, nyinyi mko wapi? Wakati mtu anavamia eneo lako na mwangalia mpaka anajenga. Angalieni viongozi wenye busara wa kina Makonda. Makonda aombewe na watu wote dua. Wallahi nakwambieni, huyu kijana ana uwezo mkubwa sana. Na watu waache visokolo kwinyo. Wewe ukitaka kukubalika kufanya kazi, fanya kazi. Kama umekubali kuwa mwanasiasa, tumikia watu. Viongozi wa baadhi ya viongozi wa serikali ndio wanasababisha watu wainyoshee mikono CCM. Lakini kwa kweli tunayo hazina kubwa ya vijana wenye uwezo. Mshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupa Samia Suluhu Hassan. Samia ni kiongozi mwenye uwezo mkubwa sana, ni mama anayestahili sifa. Kwanza msikivu na sio mlopokaji, sio msema sema ovyo. Angalieni mikoani, kila anapotembea, kila anapotembea Bwana Makonda ni malalamiko tu. Amekwenda juzi yule mama anadhulumiwa na mkurugenzi, mpaka Makonda akamwambia ingia kwenye gari ya mkurugenzi, twende moja kwa moja ukalipo hela yako. Leo hii nimeona Singida pale mjini, Singida mjini hii kausha damu hii, kamsimamisha waziri wa uchumi na fedha, akamsimamisha mkuu wa mkoa. Ikalazimika mkuu wa mkoa kwa aibu akamwambia Makonda, basi nalia moja mwili kwa busara, mimi nitakwenda nikampe milioni 2 mama kumsaidia kesho Jumatatu aje ofisini kwangu. Kwa hiyo Makonda asingefika pale, yule mama msingemsaidia. Hawa wote watu wanaodhulumiwa wanamshtakia Makonda, Makonda asingepita. Ina maana dhuluma kweli ipo na watu wanadhulumiwa. Sasa hii ni haki namna hii? Lazima tufike kama viongozi wa dini tuseme ukweli, tukemee haya. Tumshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan azidi kuongeza majembe kama kina Makonda. Jembe lingine, katibu mkuu Dr. Emmanuel Nchimbi, lile jembe tena, jembe hasa lile katapila lile linalima, linapalilia na linapanda lenyewe, jembe lile Emmanuel Nchimbi. Kwa ndugu zangu, nimependa niliguse hili swala. Wote tunaona, sio kwamba tunabomoana, tunaona tunahitaji watu watende haki, watu wafikie sehemu wamuogope Mungu. Kila anapopita Makonda analalamikiwa na wananchi, analalamikiwa na wananchi. Kwa nini tunafanya namna hiyo jamani? Kwa nini tunatenda tumuogope hata Mungu? Acha hilo, nije upande wa gharama ya maisha. Kuna mambo ambayo tunaweza tukaishauri serikali, tukaieleza serikali ikatusikia. Lazima tufike tuseme kweli, gharama ya maisha imekuwa juu mno. Tunaposema hivi tunaamini kwamba serikali yaongozwa na malaika, inaongozwa na watu, na watu sifa yao ni kukosea, na ndio maana kukawa na vikao kuangalia wapi tumekosea tutengeneze. Ndugu zangu, sukari leo imefikia Dar es Salaam shilingi 4200. Hapa Dar es Salaam 4200 500. Tuna viwanda karibuni vinne sijui vitano. Kwa nini sukari inafikia namna hii? Haya ni mambo yanaweza kurekebisheka kabisa. Yaani ni jambo ambalo liko wazi kabisa. Kwa nini tusiruhusu sukari tukachukua hata nje ya nchi kama hii haitutoshi?
Wafanyabiashara si wapo? Waende wakachukua nje ya nchi sukari, wapewe vibali. Wapeni vibali. Wizara husika ziangalie haya mambo. Sukari iko bei juu sana. Hali hii kipindi hiki ikifika Ramadhani, Shabani hivi ni kesho kutwa tunaanza. Ramadhani kesho kutwa, Mungu kuna kwa hai tutafika. Chakulaje hiyo sukari? Shilingi 4200. Juzi imesimama mpaka 5000 ilifika. Kwa nini tunafanya mambo ya namna hii? Hili jambo linaweza likapunguzwa mara moja tu. Upande wa mafuta, petroli iko juu sana jamani, ndugu zangu wa Tanzania. Na kwa nini ifikia hali hiyo petroli? Ni wazi kwamba makodi ni mengi. Makodi ni mengi. Haya mambo yanaweza yakarekebisheka. Kilo ya mchele, mpunga unalimwa Tanzania hii hii. Mpunga unalimwa humu humu, mahindi yanalimwa humu. Hebu fikiria kilo ya unga inafikia mpaka shilingi 2000. Unga 2000. Tunalima wenyewe, hatuagizi chakula. Mahindi, mchele inafikia kilo mpaka shilingi 3600 mchele. Jamani, sasa watu wanasema wanamsaidia rais, wanamsaidia kitu gani? Mnaokaa katika idara hizi, wizara hizi, waziri wa kilimo unafanya kazi gani? Hatukuelewi. Ni maneno tu ya kujifanya unazunguka huku na huku. Hatukuelewi bwana, hatukuelewi. Waziri wa fedha, hatuwaelewi sisi. Lazima tufike sehemu tuseme la ukweli. Hatuelewi haya mambo yanaendaje jamani. Watu wanahangaika huku, nyinyi ndio mnaichonganisha CCM na wananchi, lakini CCM haina shida yoyote na Mtanzania yoyote. Wallahi na hapa kwa dini ya Mungu, CCM ni chama safi kabisa, sera zake nzuri kabisa. Lakini mtu akipewa dhamana ya kuongoza watu, sijui anakuaje tu, tunashindwa hata kuelewa. Haya mambo mbona yanaweza kurekebisheka tu. Sasa kila kitu rais. Rais ni mtawala bwana. Anapokupa mamlaka wewe ndio na ukasimamie kule chini. Rais hawezi akajua mambo ya Mwakaleli. Rais hawezi akajua mambo ya Urambo kule. Rais hawezi akajua mambo ya Kigoma Buzebazeba kule. Rais hawezi akajua mambo sijui ya Mpanda kule, Rukwa, Katavi, Sumbawanga, Chala kule. Rais hawezi akajua mambo ya Bukoba ndani kule. Kuna wasaidizi. Sasa kama tutakwenda namna hii jamani, kwa kweli hapana. Kuna wengine hawatupendi kuyasema haya, lakini tunalazimika kuyasema. Lakini kubwa anasema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Daktari Samia Suluhu kwa kweli aombewe dua. Wallahi billahi tumuombe dua mama yetu. Kazi anafanya mama. Paul Makonda, Paulo Christian Makonda, huyu kijana aombewe dua. Watu wote wamuombee. Na huko anakopita jitahidini kumwombea dua. Huyu kijana ana uwezo mkubwa na kazi anafanya. Dr. Emmanuel Nchimbi, tumuombee Mungu naye asimame, aanze mapambano. Hivi nyinyi hamuoni hata aibu watendaji wa serikali? Kila anapopita Makonda watu wanalalamika. Angalieni hii ndio hivyo. Kila anapopita Makonda watu wanalalamika. Ina maana watu hawawajibiki katika nafasi zao. Hawajibiki. Aya, leo nimeona kijana mmoja ana degree ya ni engineer. Kafanya sijui kazi wapi, ananyimwa hela yake na mkurugenzi. Makonda kafika, kijana kalalamika we. Hapo nani hapo? Mkoa wa baba wa Manyara kama sikosei. Kalalamika, kalalamika mpaka Makonda kamuinua mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa, hebu tueleze kwa hekima zako, tunahitaji busara yako hapa, tunafanyaje? Mkuu wa mkoa naye akawa very bright. Akasema hapana, huyu kijana tunataka tu alipwe ndani ya siku 5 au amelipwa, ndio busara hii. Sasa jamani, hivi kama Makonda asingepita huyo mtu si angedhulumiwa? Makonda asingepita huyo mtu si angedhulumiwa? Sasa nyie viongozi wote kila siku mko hapo hapo, hebu fike sehemu muogope Mungu. Huyo unayemfanyia hayo mfananisha sawa na mdogo wako, sawa na kaka yako au na dada yako. Kwa nini watu tunakosa hata utu jamani? Tunaishi kama wanyama? Hapana ndugu zangu, hapana. Hii ni nchi huru. Haya ni maoni yangu Mwaipopo. Ninashauri watu wajitahidi kufanya kazi walizopewa. Ukiona kama umeajiriwa mshahara ni mdogo, acha. Waachie watakaweza waje wakae. Wafanye kazi, wamsaidie rais. Wamsaidie rais. Hivi kweli rais atoke Ikulu aende Dodoma vijijini, aende Mbeya vijijini, aende Sumbawanga vijijini?
Aende Kigoma vijijini, aende Arusha vijijini, rais. Na wakati kuna mkuu wa mkoa, kuna mkuu wa wilaya, kuna mkurugenzi, kuna madiwani, kuna wabunge, wote ni watu wasaidizi wa rais. Mnafanya kazi gani? Kwa kweli tufike sehemu tuelezane ukweli. Hii ni nchi yetu sote. Rais ni mtu safi, maskini ya Mungu. Waziri mkuu mtu safi, anamuona anavyohangaika. Makamu wa rais mtu safi, yule mzee wa watu, mzee Mpango. Lakini kuna baadhi ya watu wanawaangusha. IGP ni mtu mzuri mno. Bahati nzuri IGP mimi namjua toka akiwa Kinondoni hapa. Niliwahi kukaa naye siku moja. Nilienda kuomba kibali cha kufanya mkutano. Wallahi. Kuna baadhi ya askari walininyima IGP wakati wewe ni RPC hapa wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Kinondoni. Akasema mpeni. Kazi yetu sio kunyima vibali, mpeni kibali. Nikapewa kibali na nilipomaliza mkutano nikaenda nikamuaga na nikamsalimia huyu IGP. Akasema basi tukutakia kila la kheri Sheikh. Madam umefanya mkutano wako kwa amani umemaliza, endelea na mambo yako ndugu yangu. Sasa kwa nini si watu wa chini tunako tunakwamisha viongozi wetu? Hebu mtu ukiaminiwa na kiongozi wako, ujue kwamba ni heshima kubwa hiyo, umethaminiwa. Wako watu wangapi hiyo nafasi ulionao wewe hakuwapa rais? Akakuona wewe, akakuangalia wewe rais, kuwa mkuu wa mkoa, kuwa mkuu wa wilaya, kuwa mkurugenzi, ukawa diwani, ukawa mbunge. Wangapi chama kimewaacha kikuona, kimekuona wewe? Ni heshima kubwa umepewa kwamba huyu mtu anaweza, tunamheshimu, hana makando kando, mpeni eneo hili akasimamie watu. Leo unafika pale unafanya mambo ya ajabu. Ndugu zangu, haya nimeamua leo kuyasema, na Mungu atusamehe. Mimi namwombea sana dua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na maofisa wake wote, wasaidizi wake, na Paulo Christian Makonda. Nampenda sana kijana, kazi anafanya. Tuache unafiki wa Kiafrika. Mtu anapofanya kweli tumsifu, anapokosea tumweleze. Makonda anafanya kazi. Sasa CCM imekuwa CCM kweli, na watu wote wanakubali, hata wapinzani, sio wapinzani, wakosoaji. Makonda alisema watoa ripoti. Hakuna wapinzani nchi, watoa ripoti. Kwa hiyo mimi nitaka niwaambie tu kuhusu haya matembezi ya hisani. Kama msidanganywe vijana, hakuna maandamano hapa baba, wala hakuna mtu anayedai haki ya mtu ipatikane, ni uongo tu. Yako mambo ya kuishauri serikali kitaalamu kabisa hapa. Kina Mbowe kama kweli wangekuwa sio CCM wao, mbona wana uwezo wa kuikumbusha serikali vizuri kwa utaratibu, wakaunda jopo, wakaenda Ikulu na michakato ya kitaalamu, michanganyo ya kitaalamu kwamba rais, sisi tumekaa tumeona ukifanya njia hii, ukifanya hivi, ukifanya hivi, tutakuwa tumefikia hapa, nchi itakwenda. Kwa sababu hata msiposhauri serikali nyinyi, kwani nchi mtaipata lini? Mtaipata lini sasa? Tanzania Chadema ni wa kuhesabika. Kuna mikoa mingine na wilaya zingine hamna kabisa Chadema, hamna. Hamna Chadema. Sasa mtaipata lini hiyo nchi ambayo mnasema kwamba labda mkiingia nyinyi ndio mje mjipange? Mtajipanga lini? Na nyinyi wenyewe ni CCM B, mnafanya kazi ya CCM. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, niwatakie usiku mwema, mchana mwema, lakini usiache kusubscribe, kucomment na kushare, na vile vile wale watu wenye matatizo wanaohitaji tiba, basi tiba watapata. Tiba za aina tatu. Kwanza, hatupigi ramli. Tatu, hatumshirikishi Mungu. Nne, hatumchanji mtu chale za kichawi, wala hatufanyi chochote kinachoelekezana kwenye shirki. Tunafanya tiba ya kisheria na Mungu atatupa kile tunachofanya. Mtu mwenye dalili zozote anaishi kwamba ana ushirikina au ana uchawi mwilini mwake au ana shetani anayemletea kero, anaota ndoto usiku, anafanya tendo la ndoa, anapaa, akifanya kazi haoni faida yake, masomoni haelewi, akienda ofisini anaona kero, yani lolote akilifanya haoni faida yoyote kwake, basi tupigie namba yetu hiyo hapo chini, tutakusaidia. Ukiwa nje tutakutumia huduma zetu kwa DHL. Ziko tiba na dawa za kisheria. Maumivu makali ya kichwa, miguu kuwa inawaka moto, kusikia vitu vinatembea mwilini, na wale wenye ugonjwa wa mgoro, yani nyama kubwa inatoka kwenye haja kubwa, kuna kama nyama vile inatoka kwenye haja kubwa, hiyo tunakutibu ndani ya siku 5. Wale wenye vidonda vya tumbo na tezi dume, kwa uwezo wa Mungu usiende kufanya operation hiyo. Mungu katupa maarifa na akili, vyote vitapona kwa uwezo wa Mungu. Na wale wanaoshindwa kufanya tendo la ndoa, Tunakupa kitu kinaitwa hakuna kulala, na hutolala kweli kwa shughuli yake. Shughuli yake ni pevu. Nikushukuru. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.